Imetamatika, ushindi kwa majaji wote watatu, lakini sio kile ambacho ulituahidi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Naam.
Ulituahidi KO, KO, KO kwa kusisitiza, lakini imekuwa ushindi wa pointi.
Naam. Naam. Ushindi ni ushindi, kikubwa nimewafurahisha mashabiki zangu na nafikiri wameona nimemshusha mara mbili, ila sikutaka kumaliza fight mapema ili niwape ladha ya mchezo mashabiki zangu na waangalie Tony ni upi, Tony wa sasa hivi na wa zamani ni yule yule. Swali na waachia wenyewe hilo.
Mpinzani wako kuna wakati fight ilikuwa kama ngumu kwako.
Naam. Naam.
Mpinzani wako alikuwa na ubora kwenye eneo gani?
Nafikiri mpinzani wangu ni bora kwa sababu usijisifu na mbio, msifu na ambaye anakukimbiza. Nashukuru kwa mpinzani wangu kanipa challenge, na nafikiri kuna mtu aliniambia Oscar atakuchallenge, nikamwambia challenge accepted. No, nafikiri mashabiki zangu wameona kitu ambacho nimekifanya siku ya leo.
Tony, ulituambia sasa umerudi kwa ajili ya kuziba midomo ya wale watu wote ambao wanakuhitaji wewe, wale wadogo wadogo.
Naam. Ndio. Naam.
Huu ndio mwanzo wake.
Nafikiri huu ni mwanzo wake, lakini pia vile vile nitaka tu niwaonyeshe kana kwamba Tony ambao wamemzoea sio yule. Nina michezo mingi na atakayekuja mwingine nitampiga ninavyotaka. Akitaka tusimame nitampiga, akitembea tutampiga. Yaani tu ni kiasi ambacho kona yangu ataniambia Tony nenda kafanya hivi, ndivyo nitaenda kufanya. Nafikiri kona yangu aliniambia Tony usiende kumaliza mapema, wape radha mashabiki. Nafikiri ndio maana sikuenda kumaliza mapema. Nimemshusha mara mbili.
Kituo kinachofuata ni Fadhili Majiha.
Nafikiri kwa Tanzania nilitaka tu nionyeshe ambao wanaongeaongea, lakini promoter akiweka kazi tunafanya kazi. Kazi yetu sisi kupigana.
Asante.
Nashukuru.
Champions.
Timu kama ninavyojua tu ni bondia mzuri, sio kupongeza. Yale ni matokeo ya majaji ndio ameweza kuscore vile. Nadhani tuliona raundi ya kwanza jinsi nilivyokuwa nimehesabiwa, kile ni kitu kibaya sana katika ngumi, bondia anapotangulia mtu kuhesabiwa. Kwa hiyo sijilaumu la hilo na bado niko fiti, hata kama mahojiano yakiwepo, kazi kazi.
Raundi ya kwanza mpaka ya nne ni kama ulikuwa unamhofia Tony ama Tony alikuwa kwenye ubora, kitu ambacho umesurprise nacho.
Hamna, yani ni viatu vilikuwa vimeniangusha. Sasa baada ya kubadilisha viatu nadhani umeona, na tulifanya kazi mpaka raundi zote kama unavyojua. Yani sijavunjika moyo kwa hili, bado narudi kambini. Kiwepo revenge ya Tony au na bingwa mwingine yoyote tutafanya kazi.
Viatu umebadilisha pale, watu wengi wakatafsiri kama ilikuwa ni design ya kupumzika. Ni kweli ama viatu vilikuwa kweli vinateleza?
Kwa jinsi ukubwa wa mechi hii singeweza kuleta joki kwa sababu nilikuwa najua umuhimu wa hii mechi. Singeleta masiala kusingizia viatu. Viatu vilikuwa vimezingua kweli na ringi imechezewa na mabondia kibao, uliona kama ulivyoona nilikuwa nimeloa. Nashukuru nimepata viatu vingine na nimefanya kazi. Tony ni bondia mzuri, kajiandaa vizuri, ameonyesha utofauti kwamba ameweza kutembea katika mechi hii, amenisurprise hata mimi kutokana na kujua Tony ni kitu gani kwa kweli. Kwa mimi hongera kwa hilo.
Hassan MWAKINYO alikuwa kwenye kona ya Tony, lakini tumesikia hadharani kusema alishangaa umemsurprise hadi yeye.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 8.
Hii kwako ni unachukuliaje?
Yes, ni Dar Boxing Derby 2024.
Nadhani yeye ni bondia na anajua ngumi jinsi zilivyo, majaji nao ni wanadamu jinsi wanavyoscore hivyo, kwa sababu amejua tu ngumi na ndio maana kaweza kuongea vile, kwa sababu kweli kazi imeonekana, au sio bwana?
Historia imeandikwa katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Tanzania. Shukrani ziwaendee wadhamini wetu kutoka Msakatonge 91 General Supply, Kuambiana Investment, Montana Globe, P-Care Pharmacy,
Hata kama kapata matokeo na maana hata mwenyewe kaona upinzani ameupata kweli kweli, ukikuwa knockdown ndio utakuwa.
Ulikuwa unajikinga na KO ambayo alikuwa akizungumza Tony Rashid kila kukicha.
Creative B, Euromax, PPS Media, Clouds Media Group, Azam TV, Toshkago, Robi One Commerce.
Hilo swala la KO asahau, kwa sababu mimi katika kari yangu siwezi kupoteza kwa KO. Yaani zaidi sana angetaka kuforce ningepoteza kwa knockout.
Ni Dar Boxing Derby 2024, taji la Mama Samia.
Nadhani na wewe uliona kuna muda alikuwa yeye ndo anatembea. Kwa hiyo mchezo hauwezi kuja na spirit ya kuforce, au sometimes kisaikolojia inaweza kuharibu, nitakupiga KO ili wewe upagawe ushindwe kucheza.
Wewe ogopi? Second out, tutoke ndani ya ulingo tafadhali.
Ila niliweza kufanikiwa kwa hilo.
Oscar, tumeona mara baada ya matokeo kutangazwa makocha ni kama walikuwa wanakataa kile ambacho kimetangazwa.
Na sasa ni round ya pili, pambano la round 8.
Wewe kwa upande wako unahisi ilikuwa ni fair, matokeo fair kwako?
Majaji ndo kila kitu, siwezi kushindana na majaji, ndio maana amewekwa watatu, namba wa kwanza atascore, wa pili atascore. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni matokeo ya mchezo. Kikubwa tu ni kuonesha kazi na juhudi, na imani wa Tanzania wameona na tumeonesha ule dabi hasa inatakiwa iweje. Huwezi ukaja kucheza dabi ukawa unapiga raundi ya kwanza raundi ya ngapi kwa soko.
Kapteni akakwambiaje baada ya kupoteza mchezo?
Akaniambia tu never lose hope, usife moyo. Kikubwa tu kwamba tumeonesha Oscar Richard ni nani, ana kitu gani. Na maana hata Tony hata kama ikiwa mechi ya marudiano itabidi kuna kitu ongeze zaidi.
Uko tayari kwa mechi ya marudio?
Na mimi niko fit muda wote, yani hata kama mkataba uletwe sasa hivi.
Naamini ni moja na knockout na mashabiki zako.
Mashabiki zangu na imani wasife moyo, kazi wameiona, timu yangu Tuangushe, ila sisi sijaangusha mashabiki zangu. Kazi kazi.
Bwana, kwanza mimi nawashukuru sana washabiki wote wa mchezo wa ngumi ambao leo wameonyesha ukubwa wa mchezo wetu umekuwa kiasi gani. Lakini nawashukuru viongozi wa wizara nao ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweka uzito kwenye kuja kutia nguvu kutokana na jitihada za promota Semunyu. Ni mapromota wachache sana ambao wameweza kufanya mambo kwa kiwango cha uwezo wake aliyokuwa nao yeye sasa. Hiyo iko wazi. Lakini nawapongeza maboksa wote wawili, kambi ya Tony na kambi ya Oscar. Umeelewa? Mimi binafsi Oscar sikumfuatilia sana kwenye mechi nyingi, umeelewa? Na mechi ya mwisho niliyoiona sikuamini katika uwezo wake. Kwa hiyo leo amenionyesha kitu cha tofauti ambacho sijakitegemea, na kwa hiyo inaonyesha namna gani kocha wake kwa muda mfupi ameweza kuonyesha mabadiliko ya hali ya juu kama kocha kwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo dabi ilikuwa nzuri na Tony amecheza vizuri kwa kiwango alichokuwa nje ya ulingo kwa muda mrefu. Nilitegemea labda asingecheza vile, japo sikutamani ashinde vile kwa sababu najua alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale, lakini nafikiri kwa sababu dabi zinakuwa ngumu na zina mambo mengi, kwa hiyo kilichotokea kilikuwa kimestahili yake, lakini nilikuwa natamani mimi mtu apigwe ashuke. Mogadishu ndio staili zetu hizo, nataka mtu apigwe apumzike. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limepita.
Champions, tumeona wakati wewe unatamani mtu akae chini pambano lisho kwa KO. Ni kama Oscar alikuwa anaingia kwenye mfumo, lakini baadaye alienda kubadilisha viatu kuona ringi ilikuwa inateleza kwa upande wake. Uliona hilo, ndio maana ukawa unatamani Oscar na Tony ashinde kwa KO.
Kubadilisha bondia unapopanda ulingoni unatakiwa uwe na protector ndani, cha kwanza. Unatakiwa uwe na mouth guard za kuzuia usijing'ate, mbili. Unatakiwa uwe na viatu pea mbili, unatakiwa uwe na pensi pea mbili. Ikitokea imechanika moja bahati mbaya haiwezi kuchanika na nyingine. Ikitokea kiatu kimekatika soli, hakiwezi kukatika soli kiatu chengine. Kwa hiyo yeye ndo anajua kama kiatu kilikuwa kinazingua au hakizingui, lakini sio kuwa kaitumia ni sheria ngeni, hapana, ni sheria kwenye boxing ni rasmi. Kwa hiyo yeye na timu yake ndo anajua, lakini sio kosa.
Champes, kwa kumalizia Champes, upande wa Oscar Richard kulikuwepo na kijana captain wake Mfaume Mfaume, na wewe ukawa upande wa Tony Rashid, upande wako umeibuka kidedea. Hii inampa somo gani kijana yule Mfaume Mfaume?
Sioni kama inamlenga yeye kwa sababu nafikiri boxer amesimamiwa zaidi na walimu, na kutoka kiwango kilichotoka nilichokiona kwa Oscar mechi yake ya mwisho na alivyocheza leo na Tony ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yake inaonyesha ni kiasi gani kocha wao naye amekuwa na ukomavu katika kuwafundisha. Lakini pia nampa pole sana bondia Mfaume kwa kupata majeraha. Nimeona, nilikuwa nimesoma kwenye mtandao lakini leo nimeona. Kwa hivyo na pia natoa pole zangu kama mchezaji kwamba mambo ya kimichezo yapo kimichezo, lakini sometimes vitu vinavyohusu maisha havina mjanja, havina mwenyewe na ajali na mkuta yoyote.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Na waomba waendelee kusapoti mchezo wetu, sio mimi tu, kwa sababu leo sijapigana mimi, lakini nimefurahishwa na nguvu ya wananchi ambao wamejaa na wameleta hamasa ya kwamba mchezo wameitika. Lakini pia promoter Semunyu aendelee Kuweka nguvu kubwa kufanya kitu kikubwa kama hichi. Mimi binafsi sijawahi kuona pambano Tanzania ambalo limeweza kuleta mvuto mkubwa na kuonyesha watu kuwa na hamu nalo kama hii dabi ambayo imefanyika. Kwa hivyo nafikiri Mungu akipenda, tutaona makubwa mengi zaidi kulingana na uwezo wake pamoja na watu wanaofanya nao kazi.
Una deni kwa wana Mogadishu?
Sina deni.
Champezi, ni fight gani ambayo wewe ulivyotazama imekuvutia kwenye hii dabi?
Kwa bahati mbaya sana ni fight nyingi sijaziona, nilikuwa niko nyuma na msubiri bondia kwa sababu ya kumfanyia maandalizi katika vitu ambavyo haviwezi kufanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo sikubahatika kuona. Kwa hivyo nafikiri nitaangalia kwenye marudio.
Mogadishu Family imetetea title yake na iko nayo. Sasa ni nini kinachofuata? Washabiki wa Mogadishu Family wategemee nini kinachofuata kwa Champezi One Time?
Tutapigana tena, Mungu akipenda, nafasi zikija tutapigana. Tutapigana.
Mwaka huu
Wanachopaswa kujua ni kwamba tuna utayari kwa sababu ni maisha, ni ajira, ndo watu wanapaswa kula, ndo watu wanapaswa kulipia adi, ndo ada za shule, tunapaswa kulipia watu kodi za nyumba. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima tupigane, lazima maisha yaende, sio? Tutakuwa tusupport, tutakuwa tusupport.
pressure ilikuwa kubwa kiasi gani wakati upo kwenye kona ya Tony?
Sikuwa na pressure kubwa, jua alikuwa anajua sio mechi rahisi kutokana na ufiti wa watu wote wawili. Nimeona tu zile body zao, yani zinavyoonekana kwamba watu wamejiandaa, wamekamia na fight ilionekana hivyo. Kwa hiyo hata ingetokea tumepoteza nisingejisikia kwamba labda kuna kitu kimetokea tofauti, kwa sababu ngumi zimeonyeshwa zimepigwa kwa kiasi gani.
Karata yako unarusha kwa nani? Juma.